Siku moja tukiwa kambini nikawa tunapiga stori ya Captain John Bocco na Shomari Kapombe. Wakaniambia ili timu iweze kuchukua ubingwa wa Afrika kwenye mabano Champions League au kuwa na mafanikio ya Afrika, wachezaji wake lazima wawe na moyo, kwenye mabano moyo wa kupambana. Kwenye nusu fainali ya Mamelodi na Wydad nikaona kile kitu ambacho Bocco na Kapombe walinieleza. Beki wa Wydad Asne Zola aliendelea kupambana kwa moyo hata baada ya kupasuka kichwani. Kwa mchezaji asiye na moyo, hii inatosha kuwa sababu kutorudi uwanjani, au jeraha kidogo linamtosha kumpa sababu kukaa nje ya dimba. Mchezaji anapaswa kuwa mtumwa kwa dakika 90 za mchezo. Hapo utaweza kushinda mataji makubwa. Kipaji jumlisha moyo jumlisha juhudi ni sawasawa na mafanikio ya Champions League. Mwisho kumnukuu msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally, huku akielekeza kilichopo nyuma pazia kuhusu mafanikio ya klabu bingwa Afrika, huku akieleza namna ambavyo aliweza kupata maono hayo kupitia wachezaji wa kongwe klabu ya Simba Sports Club, Captain John Raphael Bocco sambamba na Shomari Kapombe, ambao kwa namna moja ama nyingine wamehudumu kwenye kikosi hicho kwa zaidi ya misimu minne na mafanikio makubwa, huku akitokea klabu ya Azam ikiwa ni mara ya pili kwa Shomari Kapombe kujiunga na klabu ya Simba Sports Club kabla ya kuondoka msimu ambao aliweza kujiunga kule nchini Ufaransa, lakini baadaye alirejea nchini Tanzania na kujiunga na Azam FC, na ndipo mwisho wa siku akadondokea Simba Sports Club na akawa na mafanikio makubwa sana. Kwa hili ambalo Ahmed Ally ameweza kulizungumza linadhihirisha kwamba wachezaji wenyewe wana kiu ya mafanikio ya club, lakini ni kama kuna sintofahamu kwa baadhi ya wachezaji, ni kama inaonekana kuna watu ambao hawajitumi. Sitaki kumlisha mtu maneno, lakini kwa namna ambavyo ilivyo ni kama watu wanahitaji kujitoa zaidi ya pale ambapo wanajitoa, hasa kwenye klabu ya Simba Sports Club ili kuweza kupata mafanikio. Maoni yako ni hapo kwenye comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Napenda sana sana unisikize.